Ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, kwa jina naitwa Sheikh Mwaipopo. Sheikh Mwaipopo, nimekuwa nikijihusisha na mambo mengi ya kijamii na nikijihusisha na tiba ambazo zinafanyika kiimani, kidini. Hatufanyi ushirikina wala uchawi. Katika mambo ambayo Mungu anayachukia na Mtume ametuambia hayana msamaha siku ya Kiyama, jambo la kwanza ushirikina. Mnisikilize vizuri washirikina. Uchawi ni nini? Uchawi ni kazi ya shetani, na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani kwamba Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakawafundisha watu uchawi. Kwa mchawi yoyote anayefanya kazi ya uchawi yoyote, huyo mtu anamtumikia shetani, na kama unafanya kazi ya shetani malipo yako ni moto. Mungu hatakuacha, na Mungu atusamehe na atulinde na atukinge tusiende katika majambo hayo. Sasa nataka leo nizungumzie jambo hili ili watu wengi wapate faida. Jambo la kwanza, utajuaje kama unaye shetani mwilini anakuharibia mambo yako? Ukisha kuona dalili hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathiriwa na shetani au uchawi, dalili ya kwanza ni kuota unafanya tendo la ndoa na mtu, unaingilia au unaingiliwa. Hatua ya pili ni kuota usiku ndoto za kutisha. Jambo la tatu ni kuota unapaa. Jambo la nne na la tano, kuota umezungukwa na wanyama wakali. Jambo la sita ni kuota kama unakimbia na kumbe umelala. Na jambo lingine ni ukiamka ukiwa hivi hivi macho, unapofanya kazi yoyote upate pesa. Ukipata pesa haikai, hata upate milioni 100, wenzako wamejenga, wananunua magari na kadhalika, wewe ile hela inakwisha hivi hivi. Ukipata pesa unaweza ukajikuta anakuja mambo ambayo ukuyapanga wakati una pesa, unapanga nikipata pesa tanunua hiki, tafanya hiki. Ukipata tu pesa mambo yote yanatoka, unafanya yale mambo mapya ambayo hayapo. Jambo lingine ni mtu kufanya kazi na bila kupata kipato kinachotakiwa kupata kwa muda ule. Ukilala usiku unaamka umechoka kama siku umefanya kazi. Unalala usiku unaota unalishwa chakula, ni kweli unalishwa. Na hatua nyingine ni kushindwa tendo la ndoa. Na hapa watu wengi wanisikilize. Unapokuwa na mkeo usiku ni lazima mshiriki tendo la ndoa, tendo ambalo hata mitume walilishiriki. Lakini wewe unapomkaribia tu mkeo, nguvu zinakwisha. Na mkeo ukimlazimisha anasikia maumivu makali sehemu za siri. Huyu ni jini mmoja ameshakuingia, tunamuita Waarabu wanamuita jini ashka. Kwa sisi Waswahili tunamuita jini mahaba. Ni jini moja hatari sana. Au la mtoto wa kike kutokuolewa. Wachumba wanakuja wanazungumza naye, wakitoka wanakwenda moja kwa moja, hawana haja naye. Au mtoto wa kike kutoka kwenye maumbile mazuri na kwenda kwenye kazi mbaya, hata ilifika wakati ya kuuza mwili wake, yaani mpaka anakwenda kwa washirikina kutafuta dawa kushawishi wanaume wa mzini sana. Huyo binti ajiangalie sana, ameshaingiwa na shetani. Na jambo lingine, mtu kuzidisha ulevi uliokithiri, kunywa pombe sana, kuvuta bange sana, au mtu kuwa mchafu kuliko kiwango, au mtu kuwa na hasira sana anapoingia nyumbani kwake. Hizi zote ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Sasa tunatumia njia gani kuondoa viumbe hawa au kufanya mwili wako ukae sawa? Jambo la kwanza tunatumia, hatua ya kwanza tunatumia mafuta. Mafuta haya naomba watu wayaelewe tunatumia, sio mafuta haya yamo humu Afrika au Ulaya. Kuna mafuta yanaitwa olive oil. Watu wengi wanajidanganya ile ndio zeituni. Ile sio zeituni. Ile olive oil inatoka Spain na Italy. Ile ni mafuta tu ya kawaida, makapi ya mwisho ya zeituni. Tunaposema zeituni usifikiri ni mtu wa mchezo ambao Mungu ameutaja ndani ya Qur'an, anasema watini wa zeituni. Na katika Qur'ani surati Nuru sura 24 aya 35 Mungu ameutaja ule mti wa mzeituni. Na huu mti ameueleza vizuri, uko kando ya msikiti wa Baitul Muqaddas, msikiti uko Palestine pale Israeli. Hii miti ndio imeota pembezoni, na Mungu anasema mti hauko mashariki wala magharibi. Huu mti chini hauna kimvuli, kwamba eti jua likipinduka utaka kimvuli. Huu mti historia yake inasema shetani hajawahi kukaa chini ya huu mti. Huu mti ni mti mtukufu sana, Mungu ameusifu. Na wallahi nakuapia kama Mungu atakujalia ukapata mafuta hayo ambayo tunayatumia kuondoa mashetani na kufanya miili ya watu ikawa safi, haya mafuta ukiyapaka mwilini mwako, basi mwili wako unakuwa safi na kuwa tohara. Jambo lako lolote utakalohitaji kufanya utafanya. Lakini toa angalizo, kuna watu Uwezo wetu wengine wa kufikiri ni mdogo juu ya maisha. Mtu kimwambia hivyo anakuambia, shehe, nataka mimi uje unipe dawa ili niwe tajiri. Hakuna dawa ya utajiri, nitakuibia tu. Na si kama mashehe tumuogope Mungu, tusidanganye watu wataka dawa ya utajiri. Kama kweli wewe shehe unao dawa ya utajiri, kaka zako ungewapa, wadogo zako ungewapa, wajomba zako ungewapa, dada zako wote wangekuwa matajiri. Wewe sio dawa ya utajiri, rafiki zako wote wangekuwa bilionea. Hakuna dawa ya utajiri ila ni kufanya kazi na kuwa na nidhamu ya pesa. La kwanza. La pili, ukiona unafanya kazi upati kinachostahili, ni wazi kwamba wewe una shetani au unalogwa. Watu walijua hili, ujue wewe una shetani au unalogwa. Na kuna wengine uwezo wetu wa kufikiria unakuwa ni chini zaidi. Anakwambia uchawi mimi siamini kabisa hayo mambo. Ina maana una akili kuliko Mungu. Siamini shetani, wewe una akili kuliko Mungu. Ukisoma vitabu vyote vya dini, ukisoma Qur'ani, ukisoma Torati, Zaburi, Injili, hata hiyo Bible inaeleza Yesu alijaribiwa na shetani akapandishwa nyikani juu ya mlima mrefu. Shetani akamwambia Yesu, kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mikate. Yesu akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani anamwingia Yesu. Sasa Yesu ambaye alikuwa anaongea na Mungu indirect, wewe unaongea na Mungu, kwa nini shetani asikuchezee? Unakula dhuluma, mzinifu mkubwa, unaziniwa kila siku, kwa nini shetani asikuchezee? Ukija kwenye kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad ambaye tunamwamini, alilogwa. Na aliyemloga Mtume alikuwa ni Yahudi na ni mtu kama wewe na mimi. Tena wakati anamloga alimwambia Mungu, akamwomba dua, wallahi mtafakun alayhi. Kaulizeni wanavyoni. Huyu mchawi alimwambia Mungu hivi, Mungu, kama Muhammad ni mtume wako uchawi huo umpate. Kama si mtume wako uchawi huo usimpate. Mungu atakataa dua hii. Mungu akakubali dua ya mshirikina. Mtume akalogwa mwezi mzima yuko tabani. Kuna baadhi ya watu kusema kwamba mbona mtume alilogwa? Mtume gani? Mitume walipitia majaribu yote. Mungu aliacha alogwe ili watu wasiseme huyu ni Mungu. Mungu tu na malaika wake ndio walogeki. Sasa alionyesha example kwa mtume mfano ili limkute, alafu Mungu aliondoe wajue kwamba Qur'ani inaweza. Mungu akamletea wahi mtume na utaratibu, akawa anasoma zile muadhateni. Kul hu Allahu ahad, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, akawa anazisoma. Huyo mchawi alichukua nini? Alichukua nywele za mtume, akachukua na kucha za mtume sallallahu alayhi wasallam, akafunga, akaenda akatupa kwenye kisima. Akawa anasoma mtume fundo moja hadi moja linafunguka. Ule uchawi ukawa unaferi, mtume akawa very strong kuonesha Qur'ani inaweza. Sasa kama inaweza, na sisi tunaitumia ili tusaidie. Sasa kuna baadhi ya watu, na ili nizungumze, wanafikiri kila anayesoma Qur'an basi anaweza akafanya haya mambo. Si kweli, uongo. Uongo. Kuna mtu anajua Qur'an tu, hii ni taaluma nyingine na Qur'an ni fani nyingine. Unaweza ukajua Qur'an na ukashindwa kufanya haya. Kwa maana nzima tunatumia mafuta yetu haya. Mtu yeyote anayehitaji huduma yetu anaweza akatupigia namba yetu iliyoko hapa kwenye kipindi chetu kwenye WhatsApp 0756 36 19 06. Kama uko nje tunakutumia mafuta yetu kwa DHL mpaka nyumbani kwako wanakuletea. Kama uko Tanzania mikoani tunakuletea kwa basi. Niende ukingoni nizungumza kitu kimoja. Mafuta haya watu wa aina tatu wasiguse. Nataka nielewe watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza, mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake. Mtu wa pili, mtu alielewa pombe ambaye pombe iko kichwani. Mtu wa tatu ni yule anayefanya uchawi, analoga watu. Usiguse mafuta haya tafadhali. Na tunafanya wakati mwingine na dua. Dua zetu tunafanya kwa wiki mara tatu. Tunafanya Jumatatu, tunapumzika Jumanne, tunafanya Jumatano, tunapumzika Alhamisi, tunafanya na Ijumaa usiku kuanzia saa 8 mpaka saa 11 alfajiri. Kwa nini tunafanya dua zetu usiku? Dua zetu tunafanya usiku kwa sababu usiku ndio kipindi maalum cha kumlilia Mungu na kufanya ibada tukufu, na Mungu anapokea dua zetu. Ukiangalia mara nyingi hata watu wengi wanakufa usiku, majambazi wengi wanafanya uhalifu usiku, watu wengi wanazaliwa usiku, wachawi wanaloga usiku na kuwanga. Usiku ndio kipindi Mungu anahitaji watu wamuombe, wamlilie ili Mungu afanye wepesi mambo yao. Dua zetu tunazifanya kwa mfumo gani? Kama uko Ulaya, uko Arabuni, popote ulipo, wewe baki huko huko tu. Tutumie jina lako, ulipo na matatizo yako. Una send kwenye WhatsApp yetu. Kama uko Tanzania, tumia message ya kawaida.
Lakini tutajie jina lako. Tunachofanya sisi ni kumwambia Mwenyezi Mungu kwa matatizo yako akuondolee. Na hii dua ni bure, hakuna malipo mabwana, ni bure kabisa. Dua ni maneno ya Mungu, huwezi kuwalipisha watu. Kazi ya Mungu inataka subra, inataka uvumilivu. Ni bure, free of charge. Yeyote awe Muislamu awe Mkristo awe mpagani, ni bure. Lakini Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kama mwenyewe utaona hapana, la Sheikh Mwaipopo nataka niombe dua, nampa sadaka hii shilingi 1, $2, $10, chochote tutapokea. Na kama huna, acha, usijisononeshe, tuma jina lako, tutakuombea kwa Mungu. Utakapofanikiwa jambo lako, basi kwa uwezo wa Mungu utasema Shekhe, mimi nakupa hicho baada ya kufanikiwa. Na kama utaona utume sadaka yoyote ili uombewe dua yako iende kwa haraka kama unavyotaka, na Mungu atakapopokea sadaka yako, yote ni kheri. Lakini usijisononeshe kwamba dua hii kuna malipo. La, hakuna malipo. Na tunafanya usiku dua zetu ili Mungu atufanyie wepesi. Labda kama kuna swali kwa mwandishi.
Shehe, tiba zako hizi ni tiba za kiimani ambazo tunatoa, na kwa imani yako wewe ni imani ya Kiislamu. Je, kwa mpokeaji ambaye sio muumini wa dini ya Kiislamu, imani yake ni tofauti na imani yako, je, ambayo unayatoa kama tiba itaweza kumsaidia kupona matatizo yake aliyonayo, au ni mpaka aweze kusilimu kutoka kwenye imani yake aliyokuwa nayo kuingia kwenye imani ya Kiislamu?
Swali zuri kwa mwandishi. Hapana. Unajua watu wanachukulia kwamba hivyo unavyofikiri, lakini sivyo. Shekhe, Mtume amekuja kwa ajili ya watu wote. Tunaoweka matabaka ni sisi kwa ajili ya kutokujua njaa zetu. Mtu yeyote anayo haki ya kupewa huduma ya tiba, imani yake abaki nayo, na wallahi tutamtibu na atapona kabisa. Na wala ile la kwanza. Na nitapenda kipindi cha pili, kama tutakuwepo siku nyingine, nitakuletea clip uzione Wakristo wanatoa shukrani namna tulivyowahudumia mikoani huko Morogoro, Mwanza, nje ya nchi, Ulaya, Uingereza, wanashukuru watu. Kwa hiyo mtu yeyote asifikiri kwa sababu ya Mkristo astahili kuhudumiwa, hapana. Na lingine niseme, tunashughulika na jambo moja. Kuna watu wana vidonda vya tumbo. Kama mtu ana vidonda vya tumbo kabisa serious, wallahi nitampa mimi na dawa na atapona. Kuna watu wana tatizo la tezi dume, na hapa na Mungu nisaidie, wala usihangaike kufanya operation. Hata kama unajisaidia haja ndogo kupitia mpira, kuna watu wamewekewa mipira ya haja ndogo. Mimi nakupa ndani ya wiki 2 natoa mpira na unakuwa safi kwa 100%. Na kuna wale watu wana matatizo ya ugonjwa unaitwa mgoro, kuna nyama kubwa inatoka kwenye haja kubwa, akienda kujisaidia mtu anapata maumivu makali sana, nayo vile vile mimi naweza nikakutibu na ukapona. Jambo la nne, kuna mtu hapati choo, anakula lakini hapati choo. Shekhe, kuna vitu fulani mimi nitakupa utatumia ndani ya siku 3. Kwanza ukitumia na kuflashi uchafu wote utatoka na mwili unabaki safi na utajikuta unaendelea na mambo yako. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi.
Sawa. Jambo lingine Shehe, wakati unaeleza viashiria vya kwamba huyu mtu ameingiliwa na shetani, ukagusia jambo moja kwamba kuna kiashiria kwamba unaweza ukawa unatafuta hela lakini haupati. Sasa kuna ile dhana ambayo imejengeka kwamba ukiwa unafanya baadhi ya kazi ni kwamba zile kazi hata ukipata kipato hakiingi, mfano kazi za uvuvi, shughuli za uchimbaji huko wa madini, hapo shida huwa inakuwa ni nini? Ni kwamba je, shetani yupo katika hizo kazi au shetani anakuwa amewaingilia wale watu wanaofanya hizo kazi, na ni namna gani ili tatizo unaweza ukalitibu au ukawasaidia watu ambao wanakutana na changamoto ya namna hiyo?
Mwandishi, kwanza uelewe shetani yupo kila siku na kila eneo yupo, na kazi ya shetani kuhakikisha watu wasipate maisha. Ndio kazi ya shetani, wakose maisha, wakose na ufalme wa Mungu. Na kuna asilimia kubwa mtu akiwa hana maisha ni karibu sana na kuingia motoni. Unajua watu wanachukulia maneno haya kama ni mzao, wanasema hakuna maskini wataenda mbinguni, matajiri motoni. Hata wanachukulia maneno ya Yesu aliyosema tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano. Lakini watu wanashindwa kuelewa ni tajiri wa namna gani huyu, alipataje pesa huyu, ni tajiri anayefanya nini, watu wajue. Na kuna maneno Yesu amesema katika Mathayo, heri maskini wa moyo kwa maana watarithi ufalme wa Mungu. Sasa watu wanafikiri umaskini ni huu wa kukosa hela. Yesu alikuwa kusudia umaskini wa moyo. Ukisoma hata sisi Waislamu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni maskini kabisa wa pesa, wa kiuchumi, lakini walikuwa matajiri wa moyo, na ndio maana Mungu akawabashiria pepo. Lakini watu nataka wajue Kuna maneno amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba umaskini ukizidi sana kwa Muislamu, ukafiri unanyemelea mlangoni. Na mtu akishakuwa tajiri ni rahisi sana kuingia peponi. Wala mtu asikudanganye. Kwa sababu kwanza atanunua pepo ya Mungu. Atakwenda hija, watu wametoka juzi hija. Ni nguzo tano, nguzo za Uislamu. Kama huna hela utaendaje hija? Hiyo ibada huwezi kuifanya. Utatoaje zaka na sadaka? Ndio ni lofa. Ni pesa. Utajengaje msikiti au madrasa? Ni pesa. Kwa hiyo watu wasifikiri umaskini huu ndio, hakuna brother. Ili tuwe na pesa, tuwe na maisha ya dunia. Ndio maana tunaomba dua, Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe duniani sana, wa fil akhirati hasana, na kesho akhera ukatupe. Dunia na akhera ni vitu vinavyokwenda pamoja. Kwa hiyo mambo ya madini wapi, kokote unakoenda, acha kwenye madini, hata kwenye uvuvi, popote unapokwenda ukiona hupati, shetani yupo anakufanyia mzaha, au washirikina wapo wanakuchezea ili ukose, uelekee kwenye njia za kishetani uangamie.